Inaonekana kwenye CRDB mnaweza mkakutana na mtani.
Inawezekana sasa shida kukimbia sasa, atavumilia. Sababu anaweza kalala mbele tena.
Kwani nani kamkimbia mwenzie?
Sisi tukimbia kutufungulia mlango tukaingia. Nyinyi mnasahau. Yanga ni watu wa hila tokea zamani.
Akumkaribisha mgeni?
Walibadilisha ile maneno kwamba si ndio tumekimbia. Ila aliyekimbia automatically Yanga.
Mchezo umemalizika na Simba ameweza kushinda kwa mabao matatu dhidi ya Mbeya City ambao amepata bao moja, na nipo na mchungaji hapa kuzungumza naye kile ambacho amekiona, tathmini yake, lakini baadaye tutazungumzia kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Stellenbosch. Bwana kwema,
Mungu ni mwaminifu sana, tumeweza kupata ushindi siku hii ya leo. Kwa ujumla ni kwamba siku ya leo, mechi ya leo ilikuwa ni ngumu. Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kushinda.
mmeifanya kuwa rahisi.
Kwa rahisi goli tatu si haba, goli tatu ni nyingi sana. Kwa hiyo tumefurahi leo kupata ushindi siku ya leo kwenda nusu finali.
Mbeya City anapambana kurejea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mchungaji ni mtu wa nyeupe sana. Ulivyoitazama unaiona kabisa kama anarejea, pamoja leo amewafunga magoli matatu.
Bwana, timu nzuri sana. Ni timu ambayo inastahili kuwa ligi kuu. Maana kuna timu zingine za ligi kuu hazitoi ushindani kama ushindani waliotoa leo. Kwa hiyo wanastahili kabisa kupanda ligi kuu na wako vizuri. Leo tumeshindia tu ule uzoefu. Uzoefu na ukomavu wa Simba tumeweza kushinda. Kinachofurahisha zaidi kwamba tumekuwa watu wa nusu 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 nusu. Simeelewa? Yaani huku tuko nusu shirikisho, klabu huku shirikisho, yaani ni nusu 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 nusu.
Kwa michuano mingi mguu mmoja tayari kwenda fainali.
Ni jambo zuri sana. Ya, tumebakisha kama ligi kuu. Tumebakisha tu hatua chache tuchukue ubingwa. Shirikisho barani Afrika tumebakisha hatua moja tuchukue ubingwa. Shirikisho la ndani na tumebakisha mguu mmoja tuchukue ndani, tuchukue ubingwa. Kwa hiyo tumekuwa watu wa shirikisho, watu wa shirikisho, sio mwaka wa mwaka robo, ile ishafutika.
Juzi tulizungumza na Kaduguda akasema yeye mwenyewe anafurahia sana na aliwapongeza viongozi wa Simba kwa kuuzika mwaka robo na hatimaye kwenda katika hatua ya nusu fainali. Ulisikia kauli ya Mwina Seif Kaduguda?
Mwana Simba yote lazima anafurahi. Tumekaa miaka 20, 20, 22. Umeona? Years bila kupata ya karibu miaka 22 bila kupata 32 bwana.
22 hiyo. Miaka 32 mnaishia mwaka robo.
Miaka 32. Ya hatujawahi kwenda nusu finali. Kwa hiyo kwenda hii semi final ni kitu kikubwa sana.
Kwa wana Simba wote mkawa Nyakyusa sasa.
Na wana Simba mpaka mida hii sherehe bado haijaisha. Kama ukiwaangalia sherehe bado wanaendelea nayo.
Bwana, unazungumzaje kiwango cha Budo katika michuano ya CRDB?
Na sijaelewa kwa nini ligi inamshinda lakini CRDB anaweza. Sijajua kuna shida gani.
Kapiga bao katili sana.
Yaani mechi zote alizocheza za shirikisho amefanya vizuri sana, lakini ukimpeleka kwenye ligi kuu huku unakuwa ni mtihani kidogo. Ushirikisho si na kitu gani? Shirikisho anafanya mambo mazuri.
Ugumu uko wapi mchungaji?
Sijajua labda alilogewa kwenye ligi kuu. Kwa sababu shirikisho bwana anafanya vizuri sana. Hatujajua shida iko wapi.
Umeona bao alopiga leo?
Bonge la bao, bao zuri sana. Sasa tunashangaa ligi kuu kwa nini hatupi vitu kama hivyo? Sasa mimi kwa mwalimu ninavyomuona kuhusu mchezaji wetu huyu Budo. Hata hiyo finali, nusu finali, hata dakika 10 muingizeni anaweza kaleta kitu.
Ipi sasa? Ya shirikisho?
Hii tarehe 20, hii ya 20. Kwa sababu sasa tuna nusu finali nyingi, sasa tunashindwa ni ipi? Ni hii ya tarehe 20.
Sawa. Tumzungumzie mpinzani wenu ambaye mnacheza naye tarehe 20, Stellenbosch. Mpaka hivi sasa hatujajua itapigwa Chamazi, itapigwa kwa Mkapa au itapigwa New Amaan Zanzibar. Yote hayo tunawaachia mamlaka. Ni mpinzani wa namna gani?
Ni mpinzani tu. Nusu finali, nusu finali. Nusu finali yoyote ile ni ngumu, tunaona nusu finali ambayo ni rahisi. Nusu finali kwa sababu kila mtu anataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Simba naye anataka kuchukua ubingwa. Si timu nyepesi kama watu wanavyofikiria. Alafu mkumbuke timu za kusini za South Africa waga zinatusumbua sana. Orlando alitusumbua akatutoa, Kaizer Chiefs alitusumbua akatutoa. Sasa huyu ndo tutamalizana naye. Inabidi tupate kama goli 4 Dar es Salaam. Na inawezekana kama tunaweza kupata goli 2 kupindua matokeo ya Ismailia, kuyapindua ndani ya Benjamin Mkapa ni habari nyingine. Ila onyo, uwanja usio kubadilishwa.
Unasema goli 2 Dar es Salaam, mna uhakika wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa?
Nasema hivi, uwanja ukibadilishwa na mimi mambo yangu yote yatakuwa yameharibika.
Kwa mkibadilishiwa uwanja shughuli inaingia maji.
Na mimi nguvu zangu ziko mle. Sasa ukitoa mle nabaki kama sina nguo.
Kwa hiyo inamaanisha wazee wale walishamaliza kila kitu pale.
Mimi hata maombi yangu yako mle Benjamin Mkapa. Ukimpeleka Amani si mmenivua nguo. Na mimi naomba kwa Mungu, Mungu asaidie mechi tucheze pale.
Kwa Amani kwa upande wako itakuwa neutral ile.
Nasema hivi, naomba Mungu mechi ichezwe Benjamin Mkapa, isije kahama. Na bahati nzuri najua waziri mkuu ananisikia. Afanye anavyofanya waziri mkuu, mechi irudi hapo Benjamin Mkapa. Ili kombe tukabidhiwe hapo hapo. Ikitoka nje hapa nakwambia shughuli tunayo. Yaani itabidi nifunge tena siku 7 zingine. Si mateso hayo. Kwa hiyo mimi kazi nishamaliza, sasa wanataka kunipa mzigo mwingine ambao ulikuwa haupo.
Na wewe mzigo ushamaliza.
Kazi nishamaliza, sasa wanataka nipe kazi nyingine tena. Kwa hiyo wakisema wanaipeka Zanzibar, yani watasababisha mimi nitakuwa kijiti. Kwa sababu najua kazi nimeimaliza, shughuli ya Benjamin Mkapa nishaimaliza, nasubiria kombe likabidhiwe pale.
Kwa hiyo akienda Zanzibar inabidi upande tena upya mlimani
Upya si yani siku 7 tena zingine. Sasa si mateso hayo ndugu yangu.
za maombi.
Alafu natesa mwenyewe naumia mimi, wengine wanasherekea.
Lakini si una timu?
Baba, nikwambie kitu. Timu unaweza kuwa nao lakini ambayo ingiza mpira ndani ya hapo ukashindwa. Mimi siku ile usione zile penalty zimeingia vile, kazi niliyofanya siku ile, zingine kuzifuta penalty.
Kama kubwa.
Na kuna penalty wewe umekuona eti Kibudi naye anafunga penalty, umekuona wapi? Kwa sababu pale ingepaisha, lakini naiweka katika level iingie mle mle. Kwa kazi ilikuwa sio nyepesi kaka, usione vile mpaka leo tunasema tunaenda nusu finali. Kuna penalty zingine inabidi ufute, kwamba hii nafuta, nafuta na kweli inafutika. Hii ingie kule ndani ya nyavu na penalty inaingia. Kama Kibudile nilisema ikae katika kimo, kwa sababu Kibudile ana tabia kupaisha. Iingie mle mle na kweli kajaa. Na yeye mwenyewe alishangaa amefungeje. Kapombe anamuonyesha kabisa anaenda kupiga kule. Kwa hiyo ni mechi ambayo tulipita, lakini tulipita si rahisi kama watu wanavyofikiria.
Inaonekana kwenye CRDB mnaweza mkakutana na mtani.
Inawezekana sasa shida kukimbia sasa, atavumilia. Sababu anaweza kalala mbele tena.
Kwani nani kamkimbia mwenzie?
Sisi tukimbia kutufungulia mlango tukaingia. Nyinyi mnasahau. Yanga ni watu wa hila tokea zamani.
Akumkaribisha mgeni?
Walibadilisha ile maneno kwamba sisi ndio tumekimbia. Ila aliyekimbia automatically Yanga mfano.
Amekimbiaje?
Wewe si mwai wako, wanasema sisi mwai wake. Sasa tufunge kila kitu.
Mai. Wewe unakubali mai wa Yanga.
Wanaita ngoja, wanaita nini?
Mai wenu.
Sange tufungulia sisi mlango tuingie, tufanye mazoezi, kesho tena aje tubonde. Sasa ameweza kutubonda. Sasa kwa nini alifungia mlango? Swali. Sasa ile watu waulizi. Kwa sababu Yanga sisi tumezoea Yanga anatufunga na yeye anasema sisi amezoea kutufunga. Angetufungulia ile tuingie. Hatukutaka dakika 15, dakika 5 tu tuingie kwenye ule uwanja aone shughuli yake.
Dakika 5 zilikuwa
5 tu akasema hapa haingii mtu, mje na mbuzi, mje na kondoo, hapa haingii mtu. Na tukuingia kweli. Kwa hiyo Yanga ndo alikimbia.
Wababe.
Ehe, huyo akimbia. Yaani ndio chanzo kipoanzia pale. Sasa angalia Yanga walipofanya kwa watu ajabu. Kesho yake wakaenda wapeleka gari Bunju, wakaenda uwanjani wakasema waliokimbia ni Simba. Na kwenye jamii ikakubalika kwamba eti Simba akakimbia, lakini Yanga ndo aliscape kwa sababu kumkaba mtu kama Elia Mpanzu na roho ya paka.
Na sasa hivi mnakimbilia kwa Mpanzu, wachezaji wengine hawapo.
Kibudi, kwa sababu siku ile zile tatu zilifutwa za Kibudi. Je, na Elia si sita hizo?
Au Ateba.
Na siku ile washukuru hao jamaa wa Arabu, siku ile mvua ilinyesha. Pale kulikuwa na sita tena. Kwa hiyo mimi naomba sasa, cha muhimu na cha kuomba na cha maana, na sasa hivi tunaongea si wenyewe tukiwa hapa. Mungu asaidie mechi ichezwe Benjamin Mkapa. Isihame.
Ili muendelee kuchukua hela za mama.
Lakini serikali walichofanya wamesemaje, wamefungia wao sio kafu. Kama serikali wamefungia wao mpaka tarehe 20 kwa nyasi zile zitakuwa zimekaa level.
Kwa unaombea mvua zinyeshe au zisimame kwanza?
Kwa imani. Isinyeshe, yani mvua zisimame, zisinyeshe, uwanja ubaki vile vile. Tarehe hizi siku 6 7, tarehe 20 tuingie dimbani mle.
Unamwona Yanga akiwa bingwa wa NBC?
Yanga abebi kombe lolote. Simba atachukua shirikisho, atachukua ligi kuu na hili tulocheza leo. Sasa niambie sasa hivi Simba yuko nusu mara tatu. Shirikisho barani Afrika ambapo tunawakilisha Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla, Simba Sports Club.
Kombe ambalo mlikuwa mnasema la wadada hii.
Ya hilo ndio tunawakilisha sisi. Pili tunawakilisha hili tuliocheza leo nusu finali. Alafu tunasubiria kombe la NBC ambalo Yanga walikimbia.
Kwa hiyo hivi sasa kombe la shirikisho ni la wanaume sasa.
Yanga si mbwembwe, mbona alicheza Yanga akashindwa kuchukua ubingwa?
Mimi nimekuuliza wewe.
Nasema hivi, hili la wanaume, yani yoyote ile ya kafu unayoiona ya wanaume, kombe lolote la kafu la wanaume.
Wakati Mwina Seif Kadogoja anasema michuano hii ya kina mama nje ya uwanja Benjamin Mkapa alimaanisha nini?
Yule bwana yule ana mambo yake bwana. Mimi sitaki nitamvunjia heshima bure, ndio maana sitaki kuongea mambo yake. Yaani sisi tusitiki na mambo yetu ya Simba. Hatuache kipindi hiki tumalizie tulichobakisha.
Ndio.
Maana mpaka sasa hivi tulichobakisha ni vitu hivi.
Viwili.
Hatua mbili tu, kuchukua kombe la shirikisho NBC na ile kombe tulilocheza leo. Ni hatua tu za kupiga tu tulichobakisha. Hakuna kitakachobakishwa kaka. Na Yanga wanajua bahati mbaya.
Sawa.
Na Yanga wanajua.
Unawaona lakini busta lao
Yanga wanajua kwamba mwaka huu ni wa Simba na nyota ya Simba ya mwaka huu. Mwaka huu kila kitu cha Simba na kila kitu wanachofanya kinakubali. Kila kitu wanachofanya kinakubali.
kama wao msimu uliopita.
Kama wewe miaka mingapi hiyo iliyopita, miaka miwili mitatu ilikuwa kwao. Mwaka huu sio wa kwao. Ndio maana sasa hivi kila wanachofanya kinakataa.
Kila
Mara wasema tuchezi.
kitu gani wamefanya kimekataa?
Mara sio wameandika jezi hapa wanasema sasa tuchezi nani game. Wewe si mwanaume, si ucheze game unakimbia nini? Si hatuchezi. Si uingie mfunge mtu unaweza kumfunga.